Hi clans wangu, natumai mko wazima. Leo nimeitiwa project ingine moja safi sana pande za Mara, wale watu ambao wanajua Mara. Ukiangalia hapo na set truss zangu level, ukiangalia nimeconfirm level iko sawa, nikagongelea hiyo truss, nikamaliza hapo. Sasa nimemaliza hizo truss. Sasa leo ilikuwa kazi ya kujenga hizo truss na tukamaliza hivyo. Sasa after kumaliza hivyo, sasa ni kuwekelea juu, lakini leo hatujaekelea juu, hii tu tumemaliza setting. Kesho tutaekelea juu na tutawachukulia tena video. Kwa hivyo watu wangu, kama mnahitaji kufanyiwa kazi ya roofing, nitafute kwa 0797 327 257, najulikana kama Musa the King of Roofing. Kazi yangu pale nilisema ni countrywide. Thank you.
Wow, clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata sisi tuko sawa, tunachapa kazi yetu kama kawaida. Ukiangalia bado tuko side za Maasai Mara eh. Ukiangalia huku kote ni Maasai Mara pale, tuko pale, tumeitiwa ile kazi yangu tu ya roofing, ndio huyo hawa clans waliniitia wakaniambia, "Musa, kuja utuwekee roofing tu simple eh." Na ukiangalia hapa ndio tunaendelea kunyorosha mbao zetu za 3x2, ndio tunaendelea kunyorosha. Ukiangalia pale kuna kamba ya green eh, ndio tunaendelea kunyorosha hiyo kitu ikue kamba. Pale tuliwaambia kazi yetu pale ni kunyorosha na kamba na kuweka kabiro, kila kitu ikuwe sawa sawa. Kwa hivyo ukiangalia roof ni roof tu ambayo ni simple, haina mambo mingi eh. Ukiangalia ni gable, alafu pale walikuwa wanasema tuwekee slope. Nikamwambia hapana, hii nyumba haifai kuwekwa slope, inafaa tutengeneze tu kwa gable, nyumba ipelekane vizuri kabisa. Kwa hivyo watu wangu, ukiangalia hii nyumba ndio tunaendelea kumalizia. Mafundi wa mason wakiwa pande ingine ndio wanaendelea kujaza hizo mawe polepole na mambo inakuwa sawa sawa. Huyu client ameanza kusema kumbe nyumba ilikuwa itoke moto kabisa, na mimi nikamwambia bado hii tukiekelea fascia huko tuwekelee mabati, ndio nyumba sasa itakuwa imejichora vizuri na mambo inakuwa sawa sawa. Hii roof niliwaambia, hii roof si ile roof ya curve ama ati ile roof ambayo iko na design mingi. Hapana, hii roof ni very simple, kitu tu ambayo iko simple, haina mambo mingi, ni kuweka tu gable kwa hizo pochi zote, ile ni gable, hiyo ingine yenye iko huko ni gable, na tukirudi the other side ni gable, lakini ile iko na step na ingine iko juu. Kwa hivyo hii roof haikuwa na mambo mingi. Kwa hivyo kama uko pale unahitaji kufanyiwa kazi ya roofing, nitafute kwa 0797 327 257, Musa the King of Roofing. Kimbia pale YouTube, make sure umesubscribe my YouTube channel, search Musa the King of Roofing, utaona kazi yangu yote hapo. Ingia pale TikTok, najulikana kama Musa the King of Roofing, uone ile kazi ambayo tunafanya hapo. Make sure umesubscribe my YouTube channel, make sure umenifollow hapo TikTok. Pale FB ni Moses Kitumi. Hapo FB ni Moses Kitumi. Make sure umenifollow, tusonge mbele pamoja, mkiangalia ile kazi ambayo tunafanya eh. Kazi yenye tunafanya si kazi ya kubahatisha. Mumeona kazi yangu hapo YouTube, mnaona venye tunatengeneza pale zile bungalow eh. Kitu tunatengeneza inakuwa moto kabisa. Kwa hivyo usikubali kupitwa na mazuri. Usikubali kupitwa. Kama Maasai Mara tunafika pale kwenye Kisumu, pale Kisii, pale Ramula, pale watu wa Mombasa, watu wa Kitui, Kambani kote pale Mlimani, Nairobi. Watu wangu tunakuja pale, tunakuja kuwatengenezea kitu kali hapo. Kwa hivyo watu wangu, mnipee kazi niwafanyie kazi. Mimi nilisema tu mkinipea kazi lazima nihakikishe nimewafanyia kazi mzuri na mambo itakuwa sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Bye bye.